Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu, unahitaji mwanaume na unahitaji akuoe au unahitaji awe serious na wewe. Haya mwanaume ndo anayaangalia kwako. Ukiona unayakosa, kuna possibility kubwa sana ya kuanza kusumbuka. Cha kwanza ni passion, shauku yako ni ipi kwenye maisha? Nikiwa na maana gani? Hakuna mwanadamu yeyote huwa anahitaji mtu anayeboa. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa vurugu vurugu, uvuguvugu, ni mtu ambaye si mchangamfu, ni mtu ambaye hauoneshi ile passion, ina maana moja kwa moja utajikuta yule mwanaume atakuchukulia kawaida na yale mahusiano hayatofika mbali. Lakini kitu cha pili, lazima uwe ni mtu mwenye ucheshi, tuseme ni mtu ambaye huboi, unacheza, una uwezo. Wewe nikwambie, kwenye uchumba huwa tunazungumza ni kipindi ambacho unaweza kuwa na mtu wa kuvutiana naye, wa kuweza kufurahi naye, lakini pia wa kuweza kucheza naye, kwa sababu ndoa sio vita. Ndoa ni sehemu yenye furaha, yenye mahaba, yenye michezo michezo ya kitoto kitoto, lakini ya furaha. Sasa ukiwa ni mtu ambaye upo kama gaidi, ina maana ni kitu ambacho hakitoweza kumvutia mwanaume. Lakini kitu cha tatu ni namna ulivyojiboresha kwenye mavazi yako, kwenye ongea yako, kwenye tembea yako, kwenye harakati za maisha. Ndoa nyingi kwa nini hazitokei siku hizi? Kwa sababu dada anapokuwa amempata kaka fulani, huwa anaona kama shida zake sasa zimepata mtatuzi. Sasa ukiwa ni mdada wa hivyo, ina maana hiyo itaondoa credibility kwenye maisha yako na kumfanya aanze kukuona wa kawaida na kupuuza. Sasa tengeneza mazingira safi, bora na jithamini. Lakini kitu chengine ambacho unatakiwa kukizingatia, ambacho nataka ukizingatie, ni kujiuliza juu ya haya mambo. Je, sifa hizo ulizoziona unazo? Na je, mwanaume yule ambaye umevutiwa naye ana sifa za kuwa mme? Kwa sababu ishu sio tu muonekano wa mwili, ila ishu ni kwamba umepata mtu ambaye mtaenda kudumu naye. Watu wengi kwa nini wanasumbuka, wanahangaika na ndoa nyingi zinavunjika baada ya muda? Ni kwa sababu tunaenda kwa jinsi ya mwili, kwamba tutimize haja zetu za mwili, lakini hatuji kuangalia, je, yule mtu ndani sifa zisizoonekana kwa macho zitaweza kuwa ni favorable kwenye maisha yangu na kuweza kunipa ile thamani ninayohitaji. Mimi naitwa Apostle Johannes, ningependa zingatia hayo, yachunguze, yaangalie, kwani mwanaume yeyote unayemjua anahitaji usiakose, kwa sababu ndo sifa anazoziangalia kwako. Mimi naitwa Apostle, ningependa usiache kufuatilia, tuna vitabu, tuna ushauri, lakini changamoto yoyote inayohusu uchumba, inayohusu ndoa, jua imefika mwisho. Ni mtu ambaye una maumivu ya mapenzi. Kumbuka kitu hichi ninachofanya sasa, nina miaka 13 kwenye hii ndoa, nyingi zimerudi, uchumba mwingi umeleta matokeo, lakini maumivu ya watu wengi yamepona, lakini maisha ya watu wengi yameboreshwa na wamekuwa ni bora, thamani na wanavutia kupitiliza. Wewe ukichukua hatua leo, ukasoma vitabu vyetu, ukachukua hatua leo, ukawa tayari kututafuta, au hata una confidence, unahitaji kushauri ndoa yako inataka kuelekea changamoto, mnao uwezo wa kututafuta tukasaidia ndoa yenu isije ikaleta changamoto. Au unahitaji elimu ndio unataka kuingia kwenye ndoa, basi usiache kututafuta. Au ni mtu ambaye ndoa yako sasa imeshafika ile level mbaya, tutafute. Au umeshahangaishwa, kila mchumba unayempata yeye anageuka ni mwiba kwenye maisha yako na haleti matokeo yoyote. Au ni mtu ambaye umezalishwa ukatelekezwa, huduma hakuna tena, maumivu hayachoki, hayaishi. Au imefika ile level kwenye maisha yako unaona hauwezi ukapenda tena, umeshachoka kwa sababu ya mateso na maumivu ya mapenzi. Mimi nataka nikupe uhakika, hayo matatizo yako ni cha mtoto na ni kitu kirahisi sana.
Tutakurejesha kwenye hali yako, utavutia kupitiliza, utapata matokeo kupitiliza, na maisha yako yatakuwa ya thamani. Mimi naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.